Zoni ambapo zaidi ya wanariadha 200 kutoka kambi za vijana ukanda wa magharibi walishiriki mashindano ya siku moja yaliyoandaliwa na shirikisho la riadha nchini kufanikisha wiki mbili za kambi za riadha hiyo iliyoandaliwa ya ukanda wa magharibi. Kaunti ya Kakamega iliibuka nambari ya kwanza ikifuatiwa kwa karibu na kaunti ya Vihiga, huku kaunti za Bungoma na Busia zikiibuka nambari ya tatu na nne mtawalia. Kambi hizi zilifanyika kote nchini kwa matayarisho ya kuchagua timu ambayo itawakilisha Kenya katika mashindano ya riadha ya dunia ya wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 ambayo itafanyika Lima, eneo la Peru. Kambi hizi zilibuniwa na shirikisho la riadha nchini kwa ushirikiano na Wizara ya Michezo kama njia moja ya kulea na kukuza talanta.
Na huwa nakimbia mbio za 400. Nilifika East Africa nikawa namba 3. Changamoto ninapitia ni viatu za kukimbilia, hizi nguo za kukimbilia kama track. Alafu ningependa muhisani akijitokezea nikaweze kuendeleza kipawa changu na nikaweze kukimbilia Kenya nikuwe kama Faith Kipyegon.
Nashiriki ni 110 hurdles, 4x100 relay na pole vault. Na nilifurahi niliposikia wamerudisha hizi kambi za mbio, manake mi napenda hiyo mchezo sana.
Pata mtu wa kunisaidia, nitampigia asante na nitatia bidii katika talanta yangu. Tulikimbia 400 flat nikakuwa position 2. Tukakimbia relay na group yangu tukachukua position 1.
Been tasked with the responsibility of ensuring that we bring sprinters from this region. And the way you have seen, you can even see what we are observing today. We have a lot of sprinters in this region. Ferdinand Omanyala comes from here, and actually was identified from this stadium, and very many others. You can even imagine the Africa Championships, the 4x1 and 4x4, most of them come from Western.
Of what has been happening for the last 3 weeks in various camps in our region. Today we decided to have this competition in order to take stock of what has been happening in those camps. So far, so good. We have managed to identify a number of sprinters and even in the field whom we believe will form part of Kenya's team to Peru next year.
Bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo ya